Kesho alfajiri, ningependa kuhimiza Wakenya wote warauke mapema na waingie kwenye kiwanja. Tutakutana katikati ya mji wa Nairobi. Nataka Wakenya wakuje wote. Sababu ni hizi. Kwanza, sasa ni miezi 6 tangu Bwana Ruto ashike hatamu ya utawala katika taifa letu. Ndani ya muhula hiyo, Bwana Ruto hajashughulika na gharama ya maisha. Gharama ya maisha kwa Wakenya imepanda zaidi. Wakenya wengi hawawezi hata kuweka ugali kwa meza kwa mara mbili katika siku. Watoto wanaumia. Vile vile Wakenya wengine wanakufa kwa sababu ya ukosefu ya chakula. Bei ya mafuta imepanda, bei ya unga imepanda, bei ya stima imepanda, bei ya petroli yote imepanda. Wakenya wanaangamiza. Pili, ndani ya hiyo muhula Bwana Ruto ameleta ukabila, amegawanya Wakenya kwa msingi ya kikabila kushinda rais yeyote katika taifa letu tangu tupate uhuru. Tatu ni juu ya mambo ya tume ya uchaguzi. Tulisema tume ya uchaguzi ni kama referee katika mchezo, na inatakikana tume ya uchaguzi iteuliwe na pande zote mbili. Lakini Bwana Ruto anazidi kuendelea mbele kuteua tume ya uchaguzi ambayo itakuwa ni ya UDA na Kenya Kwanza peke yake. Hii maana yake imemaanisha kuiba kura ya mwaka 2027. Kwa hivyo Wakenya wote mpaka wajihadhari. Alafu mwishowe ni mambo ya wizi ya kura ya ushindi wetu. Tumesema na tumetoa thibitisho ya kwamba matokeo ambayo ilitangazwa na Bwana Chebukati tarehe 15 mwezi wa Agosti ilikuwa ni matokeo bandia. Kwa hivyo, kwa sababu yayo yote, tunataka Wakenya wote kesho wajumuike na waingie katika katikati ya mji ya Nairobi. Kule ndio tutakutana. Tukishakutana pale, tutaanza safari ya kwenda Ikulu ili kule twende tunyakue ushindi wetu.